Mume wa mimi huyo. Niambie.
Na angalia wazungu hapa kwa raha zangu, na shida gani?
Wewe tena unapenda raha wewe mume wangu.
Sana.
Haya, endelea. Nini? Mume. Mume wangu nini sawa? Jamani! Msaada! Mume wangu, mume wangu, Mariani! Mume wangu. Mume wangu. Mume. Mume wangu. Majirani! Mume wangu. Ndugu zangu, nimewaita hapa kwa ajili ya kuwataka radhi kwa niaba ya mume wangu. Mnavyomuona hapa mume wangu ana siku ya tatu. Hali hanywi wala ongei. Hivi hivi mnavyomuona. Nimekosa msaada, sio ndugu, jamaa wala rafiki. Isipokuwa nimeona nyinyi ni watu pekee wa kunisaidia. Nahitaji msaada wenu. Naombeni mnisaidie. Mume wangu anaumwa sana. Najua mume wangu alikuwa hakuna hata mmoja anaelewana naye katika mtaa huu. Lakini mimi sijawahi kuishi hivyo. Mimi kila mmoja nilimpenda. Na kila mtu niliongea naye vizuri na kucheka naye vizuri. Isipokuwa ni mume wangu tu. Basi msichukulie udhaifu wake huo mkashindwa kumsaidia. Naombeni msaidie mume wangu. Yeye pia ni binadamu, ila ana mapungufu yake. Na hakuna binadamu aliokosa mapungufu. Kila mwanadamu ana udhaifu wake.
Binadamu jini huo.
Naomba mnisaidie. Nahitaji msaada wenu.
Unajua we mama, sisi hatuna matatizo na wewe. Tumekuwa tukiishi vizuri tu na watu wote wanaokuzunguka unaishi nao vizuri. Kwa hiyo tuseme kwamba hatuna lawama yoyote, ila huyo mumeo ndo kikwazo katika hili eneo. Hakuna anayemzungumzia mazuri, yote kwa sababu yake yeye mwenyewe. Anatumia madaraka vibaya. Unapokuwa na madaraka unatakiwa uwe mwadilifu, kiongozi mwadilifu, mwenye kupenda amani, umeona bwana, haki na maendeleo kiujumla. Lakini sasa imekuwa tofauti. Wewe unafikiri hakuna asiyejua kwamba huyu anaumwa? Watu wanajua kama huyo anaumwa, lakini kutokana na matendo yake nobody can come here. Hamna atakaye kuja hapa. Ila kwa sababu yako wewe mama, na huruma yako, na ukaona tuite sisi ndo watu sahihi wa kuja kukusaidia. Gogo hilo hapo limelala. Sasa ni hivi, sisi wacha tukusaidie. Unaona? Ndugu zangu, tumsaidie huyo. Sawa?
Ah, karibu mheshimiwa.
Safi, niambie bwana.
Salama bwana, za huko?
Ah, safi safi.
Ndiyo, ndiyo.
Bana, nimekuja bana kuulizia maendeleo ya mgonjwa.
Aha. Ah, maendeleo ya mgonjwa anaendelea vizuri kwa kweli. Yuko salama kabisa, amejipumzisha kidogo.
Sasa na tutegemee lini labda anaweza kawa sawa kabisa.
Ah, kwa leo nitakuongopea. Kuna vitu kidogo nataka nimalizie, ila kwa kesho nitamruhusu, mtakuja kumchukua.
Na yale masharti sijakosea, uliniambia kwamba nimwagie maji ya moto.
Ah, nimeona. Haujakosea kabisa, uko sawa.
Maana nimwagie maji ya moto nikamchapa chapa na yale majani ya mpapai.
Na hata hivyo na nishamshughulikia tayari kwenye swala lake la tumbo, na ile namba 8 isharudi tayari.
Sawa. Mimi nilikuja tu kwa ajili ya kuulizia hiyo basi.
Ah, basi haina tabu. Wewe kesho mtakuja kumchukua hapa. Wala haina tabu. So unajua mimi mambo yangu. Hamna kitu.
Basi.
Nilikuwa nasafisha utumbo wake.
Haya.
Safisha utumbo wake kidogo, nimemtoa ile nani namba 8.